Sana. Jina la Bwana libarikiwe. Naona vitu viko vizuri sana. Leo ni siku nzuri sana, tunakwenda kumwabudu Mungu sasa katika wimbo wa kuabudu, lakini baada ya kumaliza huo wimbo kila mmoja atakwenda kuipaza sauti yake kwa ajili ya maombi ya kumwabudu Mungu, maombi ya kumshukuru kwa mengi aliyokutendea, lakini pia unaambatanisha na kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, Bwana, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Oh, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa Jehova, oh Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili. Oh, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili. Oh Bwana Yesu, unastahili kuabudiwa, Alfa na Omega, unastahili kuabudiwa Yesu. Oh Bwana, unastahili kuabudiwa. Oh mabwana, unastahili kuabudiwa. Jehova, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe. Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Jehova Shalom, Mungu wa mbingu zote, uishie mahali pa juu, mtakatifu, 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 kama wazee 24 waliozunguka kiti chako wanavyosema, ndivyo nami naungana nao muda na wakati kama na huu nikisema, mtakatifu, mtakatifu, wastahili wewe Bwana kuinuliwa. Mtakatifu, mtakatifu, watosha waenea. Mtakatifu, mtakatifu, nani mwingine kama na wewe? Ninakusifu kwa mengi uliyoyatenda maishani mwangu Bwana, siwezi kuyataja na kuyahesabu, lakini Bwana ninasema asante, nasema asante, nasema asante, nasema asante kwa ulinzi, nasema asante kwa kunijaza nguvu, nasema asante.
Kwa kunichagua, nasema asante kwa kunifanya kwa mjojo wako. Ulimwengu umejaa watu wengi, lakini ukaona ni vema mimi Bwana Yesu ukanichagua, ukanifanya kuwa mwana, ukanifanya kuwa mtumishi wako. Yesu, nasema asante kwa wokovu, nasema asante kwa nguvu ya msalaba, nasema asante kwa kazi ya Golgotha uliyoifanya kwa ajili yangu. Ee Bwana, upewe sifa, upewe sifa. Ninashuka, ninanyenyekea, ninaabudu mbele zako, ninakuabudu Jehova, maana anayestahili kuabudiwa ni wewe Mungu peke yako. Nani mwingine badala yako? Nani mwingine kwa nafasi yako? Nani mwingine anayeweza kusimama katika kiti cha utukufu wako? Nani mwingine Baba? Nani mwingine Jehova? Hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna miungu ilichinwa lakini imekuwa na mwisho, ila wewe Mungu hauna mwisho. Wewe Mungu hauna mwisho. Wewe Mungu yeye yule jana, leo na hata milele, watumu milele yote, waishi wewe. Ni Mungu uliye hai, hakuna kama wewe. Siwezi nikalinganisha na chochote, maana utukufu ulio ndani yako ni mkuu sana, uweza ulio juu yako ni mkuu sana. Ee Bwana, sina cha kufanya mbele zako, ila tu nanyenyekea, nashuka, nashuka uinuliwe Bwana, nashuka chini uinuliwe Jehova, nashuka chini uinuliwe Baba, nashuka chini uinuliwe Yawe. Ee Bwana, asante Jehova, wewe ni Mungu. Pokea sifa za midomo yetu, pokea sifa za mioyo yetu, pokea sifa za nafsi zetu, pokea sifa za sauti zetu. Tumekusifu kwa nyimbo, twakusifu kwa maneno ya maombi. Yesu, pokea sifa, pokea sifa Baba, pokea sifa Jehova, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Yawe, pokea sifa Baba, pokea sifa. Unastahili, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili Jehova, unastahili wewe. Hakuna Mungu kama na wewe. Asante Bwana, wana wako tunasema asante. Haleluya, tunasema asante wana wako, tunasema asante kwa mchana huu, tunasema asante kwa ibada hili. Umetupa nafasi tena ya kusogea mbele zako katika nyumba hii ya ibada ili kuweza kuzirudisha sifa na heshima na utukufu kwako. Oh, haleluya. Asante Bwana, asante kwa neema hii ndani ya mji huu tuliomo, maana penginepo huko bado wamefungwa, lakini ukaona vema sisi tuweze kuendelea kupata nafasi kama na hii ya kukutanika. Yesu, tunasema asante kwa upendeleo. Unatupenda zaidi, unatupenda zaidi, unatupenda Bwana, unatupenda Bwana, nasi twakupenda Bwana kwa kazi yako unayoifanya kwa ajili yetu. Oh, asante Bwana, tunasema asante, tunakuinua, tunakusifu, tunakuabudu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tunakanyaga mafuta, ina maana kwamba tunaendelea pema. Kwa hiyo tunataka tuweze kukaribishana katika nyumba ya Mungu, tuweze kukaribishana, maana ni lazima kuwepo na kukaribishana katika nyumba ya Mungu. Ila mimi waga sio mgeni katika nyumba ya Mungu popote ninapoenda. Amen. Lakini ni muhimu sana kuweza kutambulika kama mgeni au kama mwenyeji uliokuwa na muda fulani ulio mwingi sana bila kuonekana.
So usikamate vipindi yote juu betri isiishe.
Kwa hiyo moja kwa moja tu nichukue fursa hiyo pia kuweza kuwakaribisha katika kipindi cha leo.
Batu tukue focus saa ya neno ya Mungu kukitu ingine maimage usikamate vya mingi.
Yawezekana wewe ni mara ya kwanza kushiriki hapa, lakini pia yawezekana umeshiriki kwa siku zilizopita, lakini kwa shughuli mbalimbali ulikuwa umebanwa kwa muda mrefu bila kuonekana, na wewe pia ni mgeni.
Sawa. Na kitu kingine unakuwa unatembea unakamata batu kumbele, sura zao zionekane kamera juu maimage za mingi inakuwa ni migongo tu ndio inaonekana. Sawa.
Lakini pia unaweza ukawa Sio mshirika wetu mahali hapa, ila uliwahi kuja kututembelea, na leo sio mara yako ya kwanza, inaweza ikawa ya pili au ya tatu, lakini pia tunahitaji kukukaribisha. Karibu kama wapo wageni wetu wa aina yote hiyo ambayo nimehitaji. Karibu. Kwa hiyo naona watu wote wamekaa kimya, wote ni wenyeji. Hivyo basi tunashukuru Mungu kwa sababu tupo wote wenyeji, lakini wote pia ni wageni, kwa sababu duniani hapa sio wenyeji wetu. Kwa hiyo tukaribishane sisi kwa sisi. Amen. Tufanye ishara ya kukaribishana hapo ulipo, mkaribishe mwenzako katika ibada aliye karibu yako, mpe hata mkono wa shukrani na salamu, mkaribishe mwenzio katika ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi pia nawakaribisha mkaribie katika ibada la leo, mjisikie kuwa huru mbele za Mungu, tumwabudu, tumsifu kwa pamoja. Amen. Inapendeza? Yes. Basi tunaendelea na ratiba kama ilivyo. Tunataka tuombe. Nilisemaga kwamba mimi ninaposimamia kwenye kipindi cha kuomba waga sitaji watu, kwa sababu wajibu wa kuomba ni wa kila aliyeokoka. Amen. Kwa hiyo kama tunaenda kuombea mahitaji, ujue kwamba kama uko kwenye ibada ni wajibu wako pia wa kuombea mahitaji. Kwa hiyo tunapitisha tu ka chorus kidogo, alafu wote tutakwenda kusimama kwa ajili ya kuombea mahitaji. Na mahitaji ambayo tutaombea ni kwamba ni lazima tuwe tunakumbuka nchi zetu, tunakumbuka kuombea hapa tuliopo, tunakumbuka kuombea nchi zetu za kule Afrika tulikotoka, lakini pia katika kuombea mahitaji tunakumbuka ndugu zetu walio wadhaifu wa magonjwa, magonjwa ya kila aina, kuna magonjwa ya mwili yale yaliyo sugu na yasiyo sugu, lakini pia kuna magonjwa ya roho ambayo wengi wamegonjwa sana kiroho. Unaweza ukamwona na afya na ananenepa, lakini kiroho amegonjwa. Siku zilizopita watu tulikuwa haturuhusiwi kufanya ibada, si ndio? Na sisi ambao waga tuko kwenye media kule tunaona mengi. Posti zinaandikwa kwamba tumemisi ibada. Amen. Sasa ibada zilipoanza hapa Kentucky nikazani kwamba tutakuwa na jaa mpaka kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nilipoona hapa kwetu hatujai, basi nikazani sehemu zingine wanajaa, nikauliza wengine, vipi hapo kwenu mnaposhiriki ibada hakuna watu? Amen. Nikauliza mwingine, labda ni sisi na wale, ngoja niulize na mwingine, huko kwenu vipi? Hakuna watu. Bwana tusaidie sana. Watu walimisi ibada kwenye media, lakini ibada tayari zimeanza, lakini watu hawaonekani. Inamaanisha kwamba sio wao wamegonjwa kiroho na ni shetani aliyefanya vile. Kwa hiyo tunawakumbuka pia kwa maombi. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inatukomboa. Damu ya Yesu inatukomboa. Oh, inatukomboa. Oh, inatukomboa. Inatukomboa. Oh, damu inatukomboa. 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 Iyo damu inatukomboa. Damu ya Yesu inatukomboa. Damu ya Yesu Inatukomboa, inatukomboa, inatukomboa. Oh, damu kweli inatukomboa, inatukomboa, inatukomboa. Hiyo damu inatukomboa. Damu yako ndiyo tegemeo kwetu, maana ulipoangikwa msalabani ukasema yamekwisha. Baba, ulisema yamekwisha mateso, ulisema yamekwisha majonzi kwa wana wako, ulisema yamekwisha kazi uliyoifuata duniani umemaliza na kuifanikisha. Oh, haleluya! Ni wakati mzuri Baba, tunaleta mahitaji tuliyo nayo, tunaleta haja za mioyo yetu, yale tunayoyahitaji mbele zako Baba. Tunahitaji utusaidie, usikie vilio vyetu mchana wa leo. Tunakuja mbele zako kwa ajili ya taifa zetu, tunaombea Marekani mzima. Yesu, ona hali imekuwa tata, hali ya ubaguzi wa rangi. Yesu, tunaomba wewe mwenyewe ushuke Bwana, wewe ndiwe unayeweza kutuliza ghasia hii. Yesu, kila leo taarifa zinatoka za kuhusiana na ubaguzi, watu wanaendelea kuuliwa. Baba tutetee, Baba tusaidie, Baba tusaidie, Baba tusaidie, Baba tusaidie. Wewe ndiwe tegemeo letu Bwana, katika hali na janga hili linalotaka kuzuka vibaya, tunakuomba Bwana, taifa nzima la Marekani mikononi mwako, mioyo ya watu Baba, badilisha hali ya uhalifu, badilisha mioyo ya nyama, mioyo ya mawe ya kuweza kuangamiza wanadamu wengine. Baba saidia, fanya mioyo ya nyama ndani ya kila mmoja, kila mmoja aweze kutambua kwamba ubaya ni kitu njema. Hey Yesu, saidia watu wako Bwana. Ninaombea Afrika nzima, ninaombea Afrika nzima, naombea bara letu Baba, ona majanga kila leo, wewe ndiwe unayeweza kutusaidia Baba. Ushuke kama Mungu, ututendee kama Mungu, ututendee Baba, wewe ndiwe msaada wetu. Tunakuomba kwa ajili ya mioyo ya watakatifu. Ona watu wako waliofungwa kiroho, wamekuwa wagonjwa sugu kiroho, hawataki kuamka, wamelala usingizi. Bwana, shetani amewalalisha. Tembelea mioyo ya watu wako, waamshe, watie nguvu, wapate kupona tena, wasimame tena kama hivi tulivyo. Baba, tembea, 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 gusa mioyo ya watu wako waliolala, wapate kuamka tena, wapate kuamka tena. Tembea Baba, tembea Jehova, tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Bwana, uwaponye walio wagonjwa wa roho, wamekufa. Yesu waponye sawa sawa na neno lako linasema ya kwamba wanaonekana kuwa wapo hai, lakini wamekufa, wameuliwa na yule mwovu kwa sababu ya ila alizoweka ndani ya mioyo ya watu wako. Haleluya! Ponya mioyo ya wana wako, ponya mioyo ya watu wako, ponya mioyo Baba, ponya mioyo Jehova, ponya mioyo Baba, ponya Baba, ponya Jehova. Kwa jina la Yesu ninaleta walio wagonjwa kimwili, wanaumia, wanateseka, magonjwa yanaonekana kuwa sugu. Baba, wasaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliogonjwa magonjwa ya korona yasiyo na matumaini ya kupata uponyaji, Yesu watembelee, uonekane kama Mungu, utende kama Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu mweza yote Bwana, tunaomba tukiamini utatutendea sawa sawa na vile tunavyoomba. Maombi yetu na mahitaji yetu, sala yetu na dua zetu zikapate kibali mbele ya macho yako. Asante kwa kuwa upo tayari kwa ajili ya kutenda sawa sawa na tunavyoomba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mama na Shuhudia yale ambayo Mungu alikutendea. Pale nyuma kuna mtu ambaye ndo wakati anapitia yanayofanana na yale. Amen. Kwa hiyo ushuhuda wako unamsaidia kupata moyo ndani yake, kumbe kama huyu Mungu alimtendea na mimi Mungu atanitendea. Amen. Ni muhimu sana. Karibu kama una yale ya kushuhudia kwa makuu ambayo Mungu alikutendea. Hakuna? Amen. Basi ni sawa, tunakanyaga mafuta. Waimbaji mpo? Basi tunataka tuwape nafasi watumishi wa Mungu katika njia ya nyimbo za sauti, nyimbo za mpangilio. Mimi naimbaga nyimbo nani, sauti ya nani? Kwa hiyo wale ndo wazee wa masauti sasa maalum. Tunataka tuwape pia nafasi ya kwenda kumsifu Mungu kwa njia ya nyimbo za sauti pamoja na kutuhubiria neno kwa njia ya nyimbo za sauti. Karibu kwa nyimbo mbili.
Mungu kamwambia Nuhu, jenga safina Nuhu, kutanyesha mvua ya gharika juu ya mabaya duniani. Mungu kamwambia Nuhu, jenga safina Nuhu, kutanyesha mvua ya gharika juu ya mabaya duniani. Nuhu alijenga
Barikiwe sana. Mungu awabariki sana.
Bwana aliyasikia.
Paulo na Sila walifungwa gerezani,
Maombi yao Bwana aliyasikia. Paulo na Sila walifungwa gerezani, maombi yao Bwana aliyasikia.
Tusikie sasa neno la Mungu.
Tuweze kusogeleana. Ninaomba, ninawaomba tena, ninawaomba sana kwa heshima yenu. Kanisa hili ni kubwa sana, sio kwamba tunabanana sana, lakini ni kuweza kusogea tu kidogo na kuachiana space, lakini tunasogea ili kwamba tuweze kufaidika kile kenye Mungu ameweka ndani ya moyo wangu siku ya leo. Asante sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki tena sana tena sana. Na hamfanyi hivi kwa ajili yangu, ila mnaifanya kwa ajili ya Mungu. Na kutii ni bora kuliko hata kutolea Mungu sadaka. Wakati unatii, unamheshimilisha Mungu wako na Mungu naye atakubariki. Kitu kingine ambacho nilisema, watoto please, kuna chumba cha watoto. Kama unaona atakusumbua, unaweza kumbeba sehemu ili kwamba akitulia tena unamrudisha naye apate kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawaheshimu nyinyi wote, ninawapenda, mko wa baba zangu, wa mama zangu, waloko, wa dada zangu. Ninawaheshimu nyote, Mungu apate kuwabariki. Pia sitakosa kumbariki Mungu ambaye amefanyiza siku ya leo nishimame mbele zenu. Ninasema utukufu na heshima irudi kwa Mungu. Na bila kuponda muda, tutafungua Biblia zetu. Kila yeyote ambaye ana Bible, nitasoma verse mbili peke yake. Sote tunajua mwanzo ya mwezi huu tuko tunazungumzia kishina ambacho kinasema sadaka kwa kifupi. Yaani hautachanganyikiwa. Utaenda nyumbani, kila mtu ambaye atakuuliza nini ambayo ulijifunza leo, utasema ya kwamba kwa mwezi wote mzima tuko tunazungumzia kuhusu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema watumishi wa Mungu wakati walipita hapa na wataendelea kupita, hakuna yule ambaye atazungumza mawazo yake kuliko sadaka. Ndiyo tutazungumzia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi Mungu amenineemisha siku ya leo nikuletee kishina kinachosema naziri. Bwana Yesu asifiwe. Hii naziri iko ndani ya hizi aina saba za sadaka. Sasa Mungu ameniambia kamata aina moja uizungumuze kwa ajili ya taifa langu. Na ndiyo maana leo mimi na wewe tutajifunza kuhusu naziri. Watu wengi wanaingia kanisani, watu wengi wanamtumikia Mungu, lakini wanatoa pesa, wanatoa sadaka za kila aina, na wende hawajue hata maana ya sadaka ambayo wiko wanamtolea Mungu. Ndiyo maana siku ya leo nimeona vema tuzungumze juu ya naziri. Na hii naziri ni sadaka pia nayo ambayo tunamtolea Mungu. Sasa katika kishina tu hiki cha sadaka nitazungumzia kuhusu kuweka naziri na pia kuiondoa. Kuweka naziri na pia unaiondoa ile naziri ambayo uliweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kishina kikubwa ni sadaka ya naziri. Ndiyo topic yetu ambayo tutajifunza leo, naziri. Kabla sijaanza, nitamsalimia baba yangu Pastor Matthew Amani Mababa mahali ambapo alipo. Huye ndiyo baba ambaye anayetuongoza kwenye mlima Sinai na anastahili heshima maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua mahali iko nafsi yake imegabulika mara pili, moja iko kule kwenye alienda Denton na ingine.
Hapa Luvu. Mungu ambariki mahali alipo na Mungu amtumie mahali alipo. Na nitapaza sauti kwa kuweza kuombea safari yake ili kwamba arudi tena kwa amani na salama. Baba, ninakushukuru, uko mwema. Wewe ni shofere wa washofere, ni dereva mkubwa juu ya madereva wote. Ninaombea safari hii Bwana, kuanzia wiki iliyopita ndiyo safari hii imeandaliwa. Achilia mtumishi wako, utande hema juu yake, aende kwa amani. Ninaamini amefika kwa amani na arudi kwa amani na salama. Haiko peke yake, biko na kijana Ezra, biko na Paulo na wengine wote ambao wako kule. Baba, uwasaidie, uwaongoze katika jina la Yesu Kristo, amen. Hiyo ni maombi kwa ajili ya safari ya mchungaji. Basi twende kwenye somo letu. Nilisema tufungue Biblia zetu, tutasoma tu maandiko mawili. Andiko la kwanza liko kwenye kitabu ya Mwanzo sura ya kwanza na aya yake na mstari wa kwanza aya yake. Kisha andiko letu la pili tutalipata ndani ya kitabu ya Samueli wa kwanza sura ya kwanza na mstari ule wa 10, kisha unaruka 24 na 25. Hizo tu ndio za upesi ambazo tutazungumzia. Yule anayepata atatusomea Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Kuna maneno niko natafuta hapo.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio. Amen. Basi hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Najua unasoma Biblia sana, umerukia mambo mengi, umemaliza kitabu kyote, lakini kuna siri pale mwanzo ambayo haujawahi kusoma, na hii ndiyo imefungula Biblia. Biblia inaanza na neno inasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Na Biblia tena inaisha na neno ambayo inasema, amani ya Bwana, neema ya Bwana iwe nanyi siku zote za maisha yenu. Ndio mwanzo ya Biblia na ndio mwisho ya Biblia. Twende Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza
Samueli wa kwanza sura yake ya kwanza
na mstari wa 10 nafikiri.
Samueli chungu rohoni mwake.
Anzia ku 9 na 10, 9 10. Samahani sana.
Tunaanza Samueli wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 9 inasema, ndipo Ana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye wimo wa hekalu la Bwana. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake,
Alikuwa na uchungu rohoni mwake,
akamwomba Bwana,
akamwomba Bwana, akalia sana,
akalia sana, akaweka nadhiri akasema,
akaweka naziri akasema,
Ee Bwana wa majeshi,
ewe Bwana wa majeshi,
ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako
ikiwa wewe utaangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka,
na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako,
wala usinisahau mimi mjakazi wako,
na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume,
kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume.
ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake,
Bwana Yesu asifiwe sana.
wala wembe hautafikiria kichwani mwake.
Usiende pale, bado nitarudi. Nilisema 10 baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko tunasema juu ya naziri. Soma ile ile mstari, ile sura 24 25. Tunamalizia hapo kisha tutafsiri Sababu tuko kwenye shule leo, nitajaribu kufundisha
Amen.
24 25.
Mathayo 1:24 na 25 inasema, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa,
Ndio. Naye Ana alipokuwa akimwachisha ule mtoto kumnyonyesha,
akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu
akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu
na 1,000 ya unga
na 1,000 ya unga na chupa ya divai,
na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana.
akamleta nyumbani kwa Bwana Mungu.
Na yule mtoto alikuwa mdogo.
Na yule mtoto alikuwa mdogo. Tumpigie Yesu makofi kwa neno lake. Kitu cha kwanza akaweka naziri huyu Ana, akasema, Mungu ukinipatia mtoto mwanaume, huyu mtoto nitamleta na nitakutolea naye hekaluni, nitakupatia ule mtoto akutumikie. Akaweka naziri kwa Mungu. Kitu cha pili, alipopata mtoto akakamata ule mtoto na 10,000 ya unga na divai, akasema, Baba, naziri ambayo niliweka kwako, angalia sasa mtoto huyu, mkamata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kisi Biblia inasema, na somo letu nalo linasema nini? Ni naziri. Kisha nikasema kutia naziri na pia kuiondoa. Ana aliweka naziri ya kumtolea Mungu na akaiondoa kwa kutoa ule mtoto hekaluni mwa Bwana. Sasa naziri ni nini? Ndio swali ya kujiuliza. Nilisema nitafundisha. Naziri ni sadaka ambayo unaweka kwa moyo wako, kwa kutaka kwako. Unasema hivi, Mungu ukinifanyia jambo hili nitakutolea. Ndio naziri tu hiyo. Yaani kuna sheria, kuna kitu, kuna shurutisho fulani unajiweka ndani. Kwa mfano, unaweza zaliwa huko tasa hauna mtoto, unaweza kuwa hauna kazi, unaweza kuwa huko mgonjwa, lakini unasema Mungu ukinitosha mwa hii kitanda ya hospitali nitakutumikia. Umeweka naziri mbele ya Mungu. Mungu ukinipatia kazi nitakutolea. Unaweka naziri kwa Mungu. Mungu ukinipatia mtoto nitakutolea. Unaweka naziri kwa Mungu. Lakini shida iko, watu wengi wako na naziri. Ninajua uko na naziri, niko na naziri na wengine na wengine, hata mnanyamaza kimya, kuna kitu ambacho mumlaga Mungu. Wakati tulikuwa kambini, nilimwambia Mungu, ukinitosha Malawi nitakutumikia. Sio nitakutumikia, ukinitosha hapa nikienda Marekani nitafanya kazi yako na nitasaidia kwa majengo ya kujenga kanisa mkambi, na nitasaidia watu fulani fulani mkambi. Nikawekea Mungu naziri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo naziri. Sijua wewe umeambia Mungu nini. Kumbuka pale kwa tulikuwa, sijua kama umetokea hapo. Ujifikirie, kuna kitu umemwaganisha Mungu. Njoo naziri ile. Sadaka ya naziri ni kutia Mungu anepreve, sijui naweza kusema je Mswahili. Yaani ni kama vile kumjaribu Mungu, namwambia Mungu, niko krize baba, sina makuta, sina pesa, niko natafuta mchumba, niko natafuta mtoto, lakini Mungu nishaomba nikachoka, sasa ninataka weka naziri. Mungu ukinipatia hiki kitu, ukinifanyia hivi, nitakufanyia hivi. Tumeelewa naziri? Hiyo ndiyo naziri. Lengo la hii somo inatafuta kuonesha hivi, kama kuna kitu umemwaga Mungu, wende ukimalizie. Kama kuna jambo umesema utafanyia Mungu, sio tu Mungu peke yake, Labda umeaganisha rafiki yako, labda umeaganisha mzazi wako, labda umeaganisha mchumba wako, rafiki na watu wengine, umeweka nao naziri. Uliacha wandugu mkambi, uliacha wandugu nyumbani, ukawaambia nikitoka tu nitawatumia kitu fulani, mpaka hivi hauyatimilize. Hii somo inakuja kukuambia uende ukaitimilize, usipate laana mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa naziri. Kitabu cha Mwanzo hakiongelei juu ya sadaka, hapana. Lakini kuna kitu ninapenda tujifunze nyinyi na nyinyi. Hapo mwanzo Mungu alipoumba dunia, Mungu kwanza haiko ndio jina yake ile. Leo ninakuchallenge. Kuna watu wengi wakipitia shida, oh Mungu, oh Mungu. Hiyo sio ndio jina yake. Hiyo sio ndio jina yake. Hiyo ni titre fulani ambayo iko pale vile, lakini iko na maana katika lugha ya Kiebrania. Inasema hivi, Mungu maana yake ni mwenye kujitoshelea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anajitoshelea kila kitu. Na ndio maana wakati anasema hapo mwanzo akaumba mbingu na dunia, yaani wakati iko naumba hakuuliza shauri kwa mtu yeyote. Hakuuliza, hana baba, hana mama, hana mshauri, hana ndugu yeyote. Alifanya yeye mwenyewe. Budongo unayoyatembelea aliifanya yeye Mungu, yaani mwenye kujitoshelea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake ile ya Mungu. Sasa dunia yote mzima ni nani mwenye ashakaumba? Hautampata hata mmoja. Vitu vyote tunavinunua banaandika made in China. Ukiangalia kila nguo kama ni simu utakutana ku box wanaandika made au make, manake walitengenezea sehemu fulani, lakini hakuna mtu mwenye atasema ame create something, kwa sababu ku create ni kutosha kitu pasipokuwa na kitu. Yaani mhewa hivi unatengeneza gari na tunaiona hapa, lakini mkumake kitu ni kukamata matiere fulani, hii singa unaiunganisha unafanya telefoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu yeye hakuunga muvide, hakuna kitu. Hivi vyote tunaviona yeye ndio aliviumba. Ndio Mungu. Jina lake tunamwita Jehova Jara. Yaani iko na majina yote ni yake. Hawezi kumlimite, hawezi kumkatia, juu yeye ni Mungu. Na ndio maana tukiangalia mzuri, hakuna mtu mwenye anaweza kummanipulate. Hakuna mtu mwenye anaweza ambia Mungu fanya hivi na Mungu akuitikie. No one. Hauwezi, sababu hadipendi na mtu. Yeye iko independent, hadipendi na mtu, anafanya kenye anataka, hana mshauri, mwenye kujitoshelea. Sasa kwa nini nimewaambia hii neno? Kwa nini nimeleta hii? Kwanza, mke wako wala mume wako unaweza kudipendi naye. Sometimes unaweza hitaji kitu kwake, na najua huyu jamaa anahitaji hiki kitu, anafanya masifa. Jua najua utamtafuta tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu yeye atafuta kitu kwa mtu. Hapa niko natafuta nikuoneshe ya kwamba Mungu hata ile sadaka yako hahitaji. Lakini utajiuliza kwa nini tunamtoleaka Mungu? Eske Mungu, mbona Mungu iko na kila kitu? Mbona Mungu hii sadaka yenyewe tunatoaka, unawazia Mungu anahitaji? Hapana. Tena na wa challenge pale, lakini tutaelewa sababu tuko kwenye mazungumzo, tuko tunajifunza neno la Mungu. Mungu tumesema yeye amejitoshelea. Sasa utaniuliza na wewe swali, kwa nini sasa wanatuambia tutolee Mungu na ijapokuwa Mungu anajitoshelea kwa kila kitu? Ila swali unaweza kujiuliza, hii pesa, hii sadaka haiko ya mchungaji, ni ya kufanya kazi ya Mungu. Lakini mimi napita hapa nawaambia ile sadaka Mungu hana nayo lazima.
Lakini niko natafuta nikuoneshe nini? Mungu, kitu kenye unamtolea Mungu haumpatie Mungu, unajiwekea naziri, unajiwekea kwenye gala yako, sababu sasa utakuwa katika shida, yeye atakurudishia double kushindia kile kenye ulimtolea. Bwana Yesu asifiwe. Anakurudishia double sasa. Ulimtolea Mungu $1, anaiweka. Sasa unahitaji tena, yeye anakupatia $2. Haone kama ni kwa ajili yako tu, sababu iko na kila kitu. Ndio maana Biblia inasema nini? Aseme dhahabu na oro, kila kitu yote ni yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuamke kanisani. Baba, tufuate neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umesikia udhaifu, una relax kwa nje, unatembea kidogo, unaingia kahewa tena, unarudia, unakia tuko hapa kwa kuwana, hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka ufaidike kitu fulani kenye kitasaidia maisha yako. Juu tunakuwa nafikiria saa zingine uko unatoa $1000, unaanza sema wewe unaanza kumuinisha Mungu, unaanza kumuinisha ule mchungaji. No, ni yako. Sasa itakurudilia, itakurudilia double mpaka na wewe mwenyewe utasema mbona sijue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kitu nilipenda tujifunze kwa ile somo, ile vesi ambayo tumesoma. Sasa hii historia ambayo tumesoma mkitabu ya Samueli wa kwanza, hii tunaenda katika somo letu. Samueli wa kwanza sura ya 9 na 10 ilikuwa ni habari za watu wane. Mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Elkana, mtu wa pili alikuwa anaitwa Penina, watatu aliitwa Ana, na wa nne ni Eli ambaye ni kuhani mkubwa ambaye alikuwa anachunga nyumba ya Bwana. Ndio watu wanne tunawakutana katika hizi habari. Sasa huyu Elkana amezaliwa Rama. Humu Rama. Bwana Yesu asifiwe sana. Elkana amezaliwa mji wa Rama. Na mchungaji wetu naye ndio Pastor Rama, na tuko na mwingine naye Rama, ni mji. Bwana Yesu asifiwe. Na huko Rama ndo kwenye Daudi alikuwa anakimbilia wakati wa Filistini, wakati Sauli yuko anamtafuta. Rama kulikuwa kwa chuo kikubwa cha Biblia huko Rama. Ninaanza kuhubiri jina yako, labda umekamata, lakini kuna ufunuo nitakupatia juu ya ile jina. Sasa Samueli ambaye tunamsikia Samueli, kwa hii kipindi alikuwa nabii mkubwa wa Israeli. Na huyu Samueli alikuwa mwalimu ambaye alikuwa anafundisha manabii. Wale wa Elia wote walienda Rama kusoma kwenye masomo ya Samueli. Iko na wafundisha jinsi gani wanaweza kutabiri, jinsi gani unaweza kutoa ujumbe. Leo tunaona wanabii wako wengi. Jua nini wanasema bongo, jua nini wanatuambia nini wanataka. Kuko wanabii ambao hawakufunzwa, lakini huku Rama kuko shule ambayo Samueli alifungula, alikuwa iko nafunza watu jinsi ya kutabiri. Huyu jamaa Elkana njoo kwenye alitokea Rama, ni mji. Biblia inasema nini? Alioa bibi wawili. Wa kwanza aliitwa Ana, wa pili aliitwa Elkana, aliitwa Penina. Njoo wabibi wawili alioa wale. Sasa huyu Ana alikuwa hawezi kuzaa, na huyu Elkana, huyu Penina.
Hivi viko kanisani. Jule Mungu anakubariki wewe, inakuwa mambo yake na kwa wengine. Mungu anakupatia mtoto, Mungu anakupatia gari, Mungu anakupatia kila kitu, lakini unashindwa kumshukuru, lakini unashindwa kumwomba Mungu. Kuna watu ambao wanatafuta mtoto na wanamkosa. Kuna watu ambao wamepanda milima na mabonde kuomba usiku na mchana na hawana venye uko nayo, lakini unabania, nikitolea hii sadaka hapa, huyu mchungaji atauza nyumba, au mtolee mtu. Hapana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Elkana wakakuwa wanaenda Shilo kanisani kila siku, wanaenda kuomba Mungu, wanaenda kuomba Mungu kanisani. Sasa wakati Elkana anarudia, alikuwa anampenda Ana sana kuliko huyu Penina. Sana anarudia, anakutana Ana iko mwenye huzuni, akileta zawadi anapatia Ana dabo ambayo alikuwa anapatia Penina. Yaani kama ni dola 2 wala 3 atapatia Ana dawa ya ile, kwa sababu alikuwa anampenda Ana. Ingawaje hakukuwa anazala, lakini bwana wake alikuwa anampenda sana. Siku moja Ana akasema, nitafanya nini? Acha niweke naziri mbele ya Mungu. Na ndio kishina ambacho tuko nacho. Acha nijaribu mwingine njia, niweke kwanza naziri, labda huyu Mungu na mimi atanikumbuka. Kila siku kwenda kanisani, anapiga magoti, anarudia nyumbani vikwazo, wanaanza kumtukana. Siku moja biko nakula mezani, aseme yeye ni kulia machozi usiku na mchana, mwenzake anamkosesha amani, mpaka akakutana hapana kwenda kanisani kuomba. Biblia inasema ya kwamba akabaki kimya na kaa kanisani, iko anapiga milomo, iko na meditate, haseme neno lolote, amechoka na kuomba. Kuhani mkubwa kumbe iko namuona. Usikie kisijaribu haikosake kufuata mtu. Ule kuhani mkubwa naye anamwambia, wewe Ana, ni siku gani utaacha kulewa pombe? Unisikilie jaribu. Mtu iko naomba, mtu iko na shida, tena umwambie aache kulewa pombe. Ndio Ana akamwambia, mimi bwana wangu sijawahi kutumia pombe, sijawahi kutumia hata mvinyo yoyote, lakini nina shida, nina kinyonge moyoni mwangu. Akarudi tena nyumbani, vikwazo vinatoka mkanisa tena nenda nayo kunyumba. Sasa ndio siseme Penina iko pale. Leo kanisani tuko na mapenina, mnaimba kwaya moja, lakini nyie ndio watu ya kwanza kusema, wachungaji ndio wa kwanza kuteta, wamama ndio usiseme. Kanisa tuko tunaenda wapi? Wakina Penina wako wengi, wewe Penina siuache Ana, lakini anaendelea kumsumbua tu. Mungu atuhurumie sana. Hata wewe uniambie, unajua kanisani ndio kwenye unakia tafuta furaha. Pasta tu ashimame hapa akwambie wewe na uchimbi yako beba kule nje, angalia kisi anaanza pia huko nalilia nini hii pombe yenyewe na mkanisa. Njoo gisi kuhani mkubwa alimwambia. Ana anatoka tena kule na huzuni. Kufika nyumbani wanampa chakula, mume wake anamuuliza nini nini haiendeki? Hana iko na kinyonge, machozi ndio iko natiririka, machozi tu ndio iko nalia. Anajiuliza atafanya nini? Ndio pale sasa tulisoma Biblia inasema Ana akaamua kuweka naziri kwa Mungu, akamwambia Mungu, ukinipatia mtoto tu mwanaume nitakutolea naye. Si ndio naziri ile tulisema? Bwana Yesu asifiwe. Tuachie hapa wala tuendelee. Asante sana. Kama unaweka naziri, sikia nikwambie siri kubwa. Umwambie Mungu kitu kenye unapenda. Ukisema Mungu nibariki mtoto, labda uko unahitaji mtoto mwanaume, lakini unaambia Mungu nibariki tu mtoto, labda atakupatia mwanamke. Lakini kama unaweka naziri, Unamwambia gisi unataka ile kitu kikue. Mungu, ninaanza kujaribu kwa hii $100 yangu ambayo niko nayo, lakini hii tu ndio niko nayo Baba, na mimi nikikutolea hii sadaka, ninataka ile hitaji yangu ya miaka unijibie nayo. Unasikia? Unamwambia Mungu, naye akasema hivi, Mungu, ninahitaji mtoto mwanaume. Ndio kisa alimwambia, na ukinipatia naye nitakutolea naye. Si Mungu akasikia, akatiki, okay. Siku moja anaenda tena kanisani. Ndio maana tusiache kukusanyika, tusiache kutafuta uso wa Mungu. Hata ukutanane na shida namna gani, hata upitie vikwazo namna gani, tafuta Mungu, atakuonekania. Ana hakuacha wewe tu kashida kidogo, bali kusema na unasema mimi naviacha. Unaviachia nani? Mungu hana wezo, wewe ndio utateseka. Mungu hangaike, yeye anajitoshelea kila kitu. Mwatangaika ni wewe. Tena nafika kanisani, akamwambia kohani, mimi silewa mvinyo, lakini nina shida, ninahitaji, ninataka Mungu anijibie katika hitaji ambayo niko nayo. Sina mtoto sasa, wakati nilikuwa niko nalia kwa sababu roho yangu imechoka. Kohani akamwambia, wende nyumbani, Mungu anasikia maombi yako. Tungempigia Yesu makofi. Wakati Mungu atakujibu, wakati Mungu atakutendea, bale wote wenyewe walikuwa na maneno juu yako batanyamaza kimya. Bale wote wenyewe walisema hautaendelea, batakia kulomba ushauri. Lakini kenye kinahitajika sisi ni kutulia tu mapenzi ya Mungu. Sisi ni kuachana na njia za nyoka nyoka. Sisi ni kuachana na dhambi. Mungu atakutendea tu. Biblia kaonana naye aseme akapata ujauzito. Alipopata ujauzito akazaa mtoto mwanaume, na huyo mtoto akampanga jina ya Samueli. Samueli ni mtoto wa ahadi, ni mtoto wa agano ambayo Ana alifanya mbele ya Mungu. Yaani ni naziri ambayo Mungu alijibu huyu mtoto mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka alisema nini? Ukinitolea nitafanya nini? Nitakuletea na wewe. Aliweka naziri, inabidi aigomboe sasa, inabidi aiondoe sasa. Na hapa ndo kuna kwaka shida. Sasa utapata kazi, hatutakuona mkanisa tena. Sasa unaweza pata cheke, hatutakuonaka tena. Kama vile mwalimu alitufundisha hapa last Sunday, aseme ndio itakuwa sasa saa yako ya kwanza, angalia mabie, hii ni ya mingi, siwezi. Unaangalia ile ya kidogo, njoo naletea Mungu. Kweli fanya hange na kazi ya Mungu. Samueli, acha nikupatie kitu kidogo hapa. Kufuatana na sheria ya Wayahudi, hangeliweza kutoa ule mtoto sababu akingali anahitaji kunyonya maziwa ya mamake. Mume wake akamwambia Elikana, kumbuka venye ulisema utamfanyia Mungu. Huko nasikia wanaume wazuri, dada yangu, kama utaolewa na najua utaolewa, tuna ndoa zitafanyika hapa. Kama utaolewa, umwambie Mungu akupatie mtu mwenye anamwamini Yesu Kristo, akupatie mtu mwenye mutaendana naye gisi unataka. Hii yote niko nakuambia juu wakati utakuwa unaomba ukuwe uko na vyenye uko namwambia Mungu. Kuko maombi tunafanya, tunalalamika, Mungu anajiuliza, huyu jamaa nisha muima nini? Wewe ule unaenda huku unaanza like sasa Mungu kuna huyu yuko anatafuta nini? Lakini unasema ninataka unifanyie hivi, ninataka vikue hivi, niko na hitaji ya hiki. Una precise, Mungu naye atakupatia kufuatana na roho yako. Ana akasema basi acha nimnyonyeshe kwanza, wakati ataacha kunyonya nitaenda kumtolea kwa Mungu.
Sasa kwa kuondoa naziri, hapa ametia naziri tayari, Mungu amemjibu, inabidi atoe ile naziri. Sasa mtoto alipokomaa akamnyonyesha, alipoacha kunyonya, mume wake akamwambia, usisahau uende umtolee Mungu. Kumbuka pale kwenye tulisoma sura ya kwanza na mstari wa 24 na 5 inasema ya kwamba Ana akaenda kuondoa ile naziri, akaenda kutimiza kenye alisema atamfanyia Mungu. Akakamata saa ingine sadaka yulu, ndio pale tulisikia kama ni unga, kama ni sijue kilo, inaweza kuisema je, kilogramu ya unga ilikuwa 1000. Akakamata divai, akasema sadaka haiwezi enda peke yake. Na ndio maana tukianza kuongea juu ya sadaka, watu wengi watakutana ya kwamba ni wamwizi mbele ya Mungu. Kuna sadaka za aina nyingi sana, lakini tunajua tu hizi saba. Kuko sadaka yenyewe Mungu tu akikulamusha hivyo leo ndio mtolee Mungu sadaka. Kuko sadaka yenyewe ya unga, watu walikuwa wanatoa unga huko, nalima shamba, ukishasaga ile miogo, kamata unga unaenda kumtolea Mungu. Yaani ziko nyingi sana, lakini tuko mbili, moja ya 10 na ya kawaida. Sasa ya upendo iko wapi? Ingine iko kama hapa hivi tunalishaka imabikapo. Sasa uanzie kule, unakuya unakuya unakuya, Mungu alikupatia pumuzi, utavitoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alifanya akajitoa kwanza yeye kuwa sadaka, ili kwamba maisha yetu ikuwe hizi, maisha yetu sheria Yesu hapendi, akamaliza. Ndio maana unatoa ile sadaka tayari, ujue kama kuna yule ambaye amekutolea sadaka tayari. Akaenda akaondoa naziri, akaacha mtoto kanisani, akamwacha aanze kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nafikiria nimefika mwisho ya somo yangu. Sasa nina swali wewe na mimi, naziri ambayo tumeweka mbele ya Mungu tumeshaitimiza? Sijui kama tumeitimiza ni sawa, kama hatuyaitimiza inabidi siku ya leo, kama umesikia hii neno, wende utimize ile naziri ambayo umewekea Mungu. Na labda hauyaweka naziri, lakini niko hapa kukuambia, ninataka siku ya leo, kama unataka Mungu akufanyie kitu, kama una hitaji ambalo umeombea miaka ambayo imepita uone jibu, siku ya leo ukikuja hapa unaweka naziri mbele ya Mungu, ninakuhakikishia 100% ukiweka ile naziri yako, Mungu atatatua ile shida yako ambayo uko nayo. Kama umesikia neno la leo na kuna jambo ambayo unataka Mungu akufanyie, kuna jambo umeombea miaka mingi, tia Mungu leo mpreve, useme Baba, nimesikia neno lako, lakini na mimi ninasimama kanisani siku ya leo, ninataka niweke naziri mbele ya Mungu. Jaribu siku ya leo, ndio siku yako. Kama uko hapa na unasikia habari hizi, unataka Mungu akufanyie kitu fulani, simama kanisani uweke naziri. Haulazimishwi, hapana. Inatokana na hitaji lako, inatokana na shida ambayo uko nayo maisha, inatokana na kitu kenye uko natafuta, inatokana na jinsi maisha yako iko naenda. Yaani haiko ya kulazimisha. Simama kwa leo useme, aseme mimi ninataka niweke na mimi Mungu alepende, na mimi nataka Mungu anijibie hii hitaji, na mimi nataka Mungu amfanyie ndugu yangu kitu fulani. Kama uko hapa unaweza kusimama. Simama tu mahali ulipo, tutaomba juu yako. Najua kwa hii wakati wengine wanasema iko naangalia maisha yake sina kitu, lakini hata hauna kitu, naziri ni ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Naziri ni ya imani. Unasema hata sina kitu, lakini Mungu, ninasimama mbele yako siku ya leo, nimesikia neno lako, lakini ninataka Mungu na mie niweke hii naziri ili kwamba unifanyie hiki kitu. Kabla nimalizie, na uko hapa, tuna utoaji wa vitu, tuna mambo mengi ya kumfanyia Mungu, tunahitaji pesa. Siku ya leo, kama hauna kitu, unaweza kusimama Na kusema na mimi nitamtolea Mungu kitu fulani, na mimi naweka hii naziri, Mungu nitakufanyia na mie hiki. Hii microphone ikiimba, kama wewe ndio ulinitolea Mungu, utamwambia Mungu, kama hii sauti inatoka ni juu ya ile naziri ninalikumbuka na mie mahitaji yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hapa, kama unajisikia kuwekea Mungu naziri, Malaki sura 3 mstari wa 10 nasema hivi: mkinijaribu kwa njia hii mtaona jinsi nitawajazia ghala lenu na mtakosa fasi kwenye mtatia vitu. Swali yangu imekuja, Mungu anasema tusimjaribu. Kumbuka Yesu wakati shetani anaanza kumjaribu akamwambia nini? Usimjaribu Bwana Mungu wako. Lakini kwa njia ya sadaka, Mungu anaitika umjaribu njia ya sadaka. Kwa nini? Kuna siri ambayo iko katika kumtolea Mungu. Kuna siri kubwa sana. Kuna siri kubwa sana. Kuna siri ambazo zimefichwa kwa kumtolea Mungu. Acha nikwambie, Bill Gates huyo iko na makuta mdunia leo, anakuwa katika dunia yote mzima, anakuwa wa saba mtu mwenye iko na hela. Ni yeye ndiye amecreate software ya computer. Yaani kwa sekonde tu kisuko natumikisha makuta iko na mwingilia mu account. Sekonde moja anapokea $7. Sekonde moja. Angalia sasa miezi, kusiku, kusaa anapata makuta ngapi? Lakini huyu Bill Gates alisema nini? Mie mwa hii pesa yangu mkwe mnatosha 1 ya 10 iende ifanye kazi ya Mungu. Njoo mpagani huyu. Sasa ninakwambia wewe uombe sana na mie nitoe sana, tuangalie nani mwenye atabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Unawazia maombi yako Mungu ataisikia na haumtolea yake sadaka. John anasema kwanza donke uache kila kitu yote upatane na ndugu yako kisha njoo ukiwa unitolee sadaka. John anasema mnijaribu mwa njia kisha na mimi mtaona. Unaweza kujaribu Mungu lakini mnjia tu ya sadaka. Njoo anasema mnijaribu, anaitika umjaribu. Kujaribu manake anasema maraba fanya hivi uone kama sitafanya hiki kitu kwako. Tumjaribu Mungu siku ya leo. Tumjengee Mungu hekalu. Tumjengee Mungu kwa makuta yetu. Tumtolee Mungu ili kwamba wakati tutaona vyombo vinayala kanisani, Mungu atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka kumaliza. Kwa kumaliza hii somo, kama hakuna yule anasikia kuweka naziri mbele ya Mungu, sababu ya kusema sina hela, sina kitu, haina shida. Ninakumbuka Ibrahimu, mfano ya mwisho na namalizia. Ibrahimu, Mungu alimwambia atambariki mtoto Isaka, lakini alifikisha miaka 75 hakuna kitu. Sara anafikisha 45 hakuna kitu. 50 hakuna kitu. Mpaka anafikisha 90 years old mwanamke, yani menopause mara pili. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu. Ndio baba wa imani Ibrahimu. Yaani baba wa imani dunia yote mzima ni Ibrahimu. Isaka. Huko nasikia Mungu. Kwanza ule mtoto anampata kwa shida, tena Mungu anamlomba ule mtoto. Eske Mungu kabisa. Nini ambayo Mungu anatafutaka? Mbona huyu Mungu haelewekake? Lakini Ibrahimu akajiangalia akasema, sawa, hivi Mungu ndio anasema, haina shida. Akakamata Isaka, hakumlaga bibi yake, akambeba Isaka. Tunaenda wapi baba? Twende tu.
Mungu atajipatia. Banafika fasi, banakata makuni, wametengeneza madhabahu pale. Mtoto yuko namuuliza, mbona mimi sione kwenye tuko tunaenda? Sione kitu. Anamwambia twende tu, Mungu atajipatia. Akakuwa anamfunga mikono, akamlalisha kwenye zile makuni, anatafuta kumua. Mungu anamwambia nitolee, mimi ndio nilikupatia. Akachukua kisu, anatafuta kumuua mwanake. Mungu akamwambia Ibrahimu, hapana, usimue mwanawe, kondoo ile pale uichukue. Hapa nimemaliza kukuambia ya kwamba Mungu anaangalia nia ambayo uko nayo kwa kumtumikia kazi. Na Mungu tunamfanyia kazi kwa imani. Unaweza kuwa hauna kitu, lakini unasema na mimi nitafanya kitu fulani. Unaweza kuwa hauna kazi na unasema Mungu, ninaweka naziri, sina kazi, ninataka Mungu unionekanie. Na Mungu anaweza kukumbuka. Labda uko na kitu kimoja tu unasema nitafanya nini? Nimtolee Mungu hii kitu tu, niko na hii $1, siwezi kuipatia Mungu. Wewe jaribu Mungu tu. Wewe weka naziri yako na utaona kile kenye Mungu atakufanyia. Basi siku ya leo ninamaliza kukuambia ya kwamba kama umetia naziri, wende ukayaondoe. Kama umeaganisha ndugu yako na mtu yeyote ule popote pale kwenye unatoka, pigia naye simu, lipa deni ya watu, wende kujitosha juu ile inaweza kufungia baraka katika maisha yako. Na ukiondoa ile naziri, ninakuambia na kukuhakikishia Mungu atakukumbuka na wewe. Basi mahali ulipo, funika macho tuweze kuomba Mungu. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Oh. Haleluya, amen. Haleluya. Oh, haleluya, amen. Haleluya, amen. Oh. Haleluya, amen. Amen. Imbia Bwana, imbia Bwana, oh, imbia Bwana, haleluya. Okolo tika nayembela yo, tika ngai nakumisa yo, tika ngai nasanjola yo, amen. Oh, tika ngai nayembela yo, tika ngai nakumisa yo, tika ngai nanetola yo, haleluya. Nzambe na nga Masiya Yesu, yozala mopanga monene ya kokweisa Satana, haleluya. Oh, makasi pe mayele na nga eluka bipai na yo, tika ngai nakumisa yo, haleluya. Oh, haleluya, amen. Haleluya, amen. Oh, haleluya, amen. Haleluya. Nkolo tika nayembela yo, tika ngai nakumisa yo, tika ngai nasanjola yo, haleluya. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Oh, haleluya, amen. Haleluya. Tika ngai nayembela yo, tika ngai nakumisa yo, tika ngai nasanjola yo, haleluya. Kombo na nga Masiya Yesu, eleki nzete ya pio, tika nakumisa yo, haleluya. Oh, makasi pe mayele na nga euta bipai na yo, tika ngai nakumisa.
Ayo, amen, oh, haleluya, haleluya, haleluya na Yesu, haleluya, haleluya, haleluya na Yesu, oh, haleluya, haleluya, haleluya na Yesu, haleluya, haleluya na Yesu. Oh, Nzambe na yo, Nzambe nanga, Nzambe ya biso nyonso, haleluya, haleluya, haleluya na yemba, haleluya, oh yemba, haleluya, oh yemba, haleluya, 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 oh yemba, haleluya, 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 oh yemba, haleluya, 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 haleluya. Basi kila mtu ataomba kadiri na jinsi anasikia neno la Bwana. Kama uko hapa tayari umeweka naziri ya mbele ya Mungu, utamwambia Mungu, Baba, nimetia naziri lakini sina jinsi ya kuweza kuiondoa. Ninataka unibariki, ninataka unipatie kitu ambayo nitaweza kutolea. Basi tutaomba Mungu sote. Karibu kwa maombi. Mungu Baba yangu, ninakushukuru kwa neno lako siku ya leo. Baba, umetufunza kuhusu naziri. Ninajua kuna watu wengi ambao Mungu ameweka naziri mbele yako. Kuna watu wengi wameaganisha ndugu zao. Kuna wengine Baba wamesema ya kwamba ukinifanyia hivi na mimi nitakufanyia hivi, lakini leo umewabariki. Wamefanya mioyo migumu, wanashindwa kuondoa naziri, wanashindwa Bwana kuweza kuondoa naziri. Ninaomba nguvu zako, ninaomba Baba, kutana huyu mama, kutana huyu baba, kutana huyu dada, kutana kila yeyote ambaye ameweka naziri. Mungu mbariki ili kwamba apate kuondoa naziri hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Baba, nimejua umesikia maombi ya huyu mama, nimejua umesikia maombi ya huyu baba, ninajua umesikia maombi ya dada na kaka, maombi yetu yote umesikia Bwana. Na kuna wale ambao wamechukua mabahasha kusema wanataka wakutolee, lakini kazi imeisha. Bwana, ninaomba uweze kuwapatia kazi, uweze kuwabariki. Kumbuka huyu dada, kumbuka huyu mama na wengine Bwana hawana cha kukupatia. Acha wiki hii, acha mwezi hii, kabla haijaisha, Mungu mjibu huyu mama, Mungu mjibu huyu baba, Mungu fungua gari, Mungu fungua baraka zako, ili kwamba nyumba yako ipate chakula, ili kwamba kazi ambayo tutakayo kufanyia Bwana, tukihubiri injili hadharani, tukifanya mikutano hadharani, utukufu ikurudilie katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Basi tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele.